Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala: am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan 'azima. Wa qala ta'ala: wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Qala sallallahu alayhi wasallam: iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al hataba. Ndugu zangu katika iman, hotuba yetu ya mwisho ambayo tumepata kuizungumza hapa, tulizungumza fadhila za Qur'an na watu wa Qur'an, na tukatoa mifano namna gani Qur'ani ilivyopuuzwa na Waislamu, isivyokuwa na thamani. Hata watu wenyewe wa Qur'ani wanaoisimamia Qur'an, wanaoifundisha Qur'an, wanaoitumikia Qur'an, hakuna mtu mwenye thamani nao. Ijumaa iliyopita nimeswali Madina, katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikwenda Umra pamoja na baadhi ya Waislamu. Katika khutba ya Ijumaa iliyopita ya Madina, khatibu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amepanda katika mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya hapo akaja akasalishia pahala ambapo ndipo Mtume aliposalishia. Kwa sasa hivi mimbari, mihrabu ya mwanzo imehamishwa, imeletwa nyuma alipokuwa akisalishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khatibu alizungumza maneno yafuatayo, akasema: ndugu zangu katika imani, tunaomba dua haziendi, ukame umekuwa mwingi, ugumu wa maisha umekuwa mkubwa, watu wanauana wao kwa wao. Na siku ya pili yake tuliswali sala ya kuomba mvua, salatul istisqa, ambayo tuliiswali saa moja kasorobo, ambayo khatibu alikuwa ni Imam Al-Qasim. Katika yale yale aliyoyazungumza katika kuomba mvua, miongoni mwa ukame, ugumu wa maisha, watu kufanyiana mabaya, ni sababu ya madhambi ambayo yameenea katika dunia. Imamu Ahmad ibn Uthman ibn Qaymaz almaarufu Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ana kitabu kinachoitwa Al-Kabair. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ذكر الكبائر في كتابه تقريبا قد تصل إلى 72 كبائر، يعني الذنوب التي تهلك العبادات والحسنات والخيرات. Ametaja madhambi makubwa ambayo tunayafanya, mimi ninayafanya na wewe unayafanya na mtu mwingine anayafanya. Kila mtu madhambi haya anayafanya. Dunia imeharibika, tutaombaje dua itakwenda? Katika moja ya madhambi ambayo inaangamiza dunia, watu wanachukiana, watu wanauana, alhasad walghiba, ni kuhusudiana na kusengenyana, kulana nyama. Ni madhambi mazito sana ambayo ukiomba dua haiendi. Ikiwa wewe muombaji una maradhi yale, ama katika wale wanaoomba ile dua wanaitikia ile dua, yumo mwenye maradhi haya ama wamo wenye maradhi haya, dua haiendi.
Wa maana alhasad ala ma arrafaha alulama tamanni zawali ni'matin min mustahiqin laha, ni kutamani kuondokewa mtu na neema ambayo ni yake. Kwa mfano, mtu unamuona ana nyumba nzuri, ama amepata madaraka, ama unamuona mambo zake, biashara zake zinakwenda vizuri, wewe roho inakuuma. Hii ni dhambi kubwa, na dunia imejaa namna hii. Afrika, Ulaya na Asia ni ugonjwa mkubwa. Thumma alghiba, kisha kusengenya. Haya ni madhambi ndugu zangu. Katika Suratu Nisa aya ya 54 Allah anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullah min fadli, hivi hawa wanawahusudu watu kwa neema ambazo Allah amewapa. Hasidi siku zote huwa anatamani mwenye nacho asiwe nacho, hata kama yeye hatokipata. Huyu ni hasidi. Ndugu zangu, husda inaua. Husda inaondoa baraka katika kazi. Husda inaleta maradhi ambayo utatibiwa kwenda mpaka India, utakwenda hospitali zote duniani, husda haiponi. Ni tatizo kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sunan Abi Daud, Kitabu al-Adab, Babu al-Hasad, hadithi ya 4903, anasema iyyakum wal hasad, enyi wanadamu tahadharini na hasad. Fa innal hasada, hakika ya husda, yaakulu alhasanati, inakula mema, inakula thawabu, kama taakulu an-naru alhataba, wa fi riwaya au kama taakulu alushba, kama vile moto unavyounguza majani makavu ama unavyounguza miti ama kuni kavu, ndivyo husda. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa na husda, ukiomba dua, dua haiendi, na hata kama utajibiwa, ujue unajibiwa ni balaa kwako, tatizo kubwa mno. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, akhraja al-Imam Muslim rahimahullah fi sahihihi fi kitab al-Birr, babu tahrim adh-dhulm, an Abi Hurairah qala qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema katika haya madhambi ndugu zangu, ima ni mimi ama ni wewe, haya madhambi yatakayotajwa hapa, mashehe tunayo, waumini mnayo, viongozi wa siasa duniani wanayo, viongozi wa nchi duniani wanayo maradhi haya, watu wa kawaida maradhi haya tunayo. Mtume akasema la tahasadu, msihusudiane kwa neema, wala tabaghadu, msichukiane, wala tanajashu, msiongezeane bei pasina kutaka kununua. Wanajash huwa ziyada fi sil'a min ghairi shira. Najash ni kuongeza bei. Mfano, Sheikh Abdullahi anauza gari ama anauza nyumba milioni 5. Mimi uwezo wa kununua ile nyumba milioni 5 sina, naongeza kwa mtu anayeitaka milioni 7, lakini uwezo wa kununua ama haja ya kununua sina, nataka kuwaongezea bei hao watu wengine. Hii ni haram na ugonjwa upo, ni ugonjwa mzito mno. Mawakala wa biashara, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Ni hatari kuongeza bei kwa mtu ambaye una uhakika unamdhuru. Najash. Mtume akasema wala tadabaru, msizungukane Waislamu, msizungukane, msiendeane kinyume katika mambo yenu. Wakunu ibadallahi ikhwana, enyi Waislamu wote kuweni ndugu. Almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu, asimdhulumu. Waislamu tunadhulumiana wenyewe, majumba, magari, vitu mbalimbali, mashamba, viwanja, Kudhulumu haki ya mtu, unadhulumu haki ya mtu. La yadhlimuhu, asimdhulumu. Unakwenda unampokonya mtu huko kwenye bajaji ama upo kwenye bodaboda, unachukua pochi na wewe ni dereva wa bodaboda, ni dhulma. Mtume akasema wala yakhdhulhu, wala asimdhalilishe. Mtume akasema wala yahqiruhu, asimdharau. Attaqwa hahuna. Mtume alikuwa anaonyesha hapa. Rawi alhadithi anasema wayushiru ila sadrihi fi riwaya thalatha marrat wa fi riwaya thalatha mirarin. Mtume alikuwa anaonyesha kwamba ucha Mungu upo hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bihasbi mri'in min ash-shar, inamtosha Muislamu ama mtu kupata dhambi an yahqira akhahu almuslim, kumdharau Muislamu ndugu yake. Kullu almuslimi ala almuslim, Muislam kwa Muislamu mwenzake haramun, ni haramu yafuatayo. Damuhu, ni haramu kumwaga damu yake, kuua. Dunia imejaa mauaji na kiyama ipo karibu, na alama kiyama Mtume aliisema sallallahu alayhi wasallam, alisema la taqumu saa, kiyama haitasimama hatta yakthura alharju, mpaka harju iwe nyingi. Qalu ya Rasulullah, masahaba akamwambia wama alharju ya Rasulullah, harju ni nini? Mtume akasema alqatlu alqatlu alqatlu, dunia itakuwa ni kuuana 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 kuuana, kiyama ipo karibu. Riwaya nyingine Mtume akasema hatta la yadri alqatil limadha qatal walmaktulu fima qutil, hata yule anayeua hajui kwa nini kaua na aliyeuawa hajui kwa nini kauawa. Madhambi yamekuwa mengi, madhambi yamekuwa mengi. Ndugu zangu katika Uislamu, haya ni madhambi ambayo mimi na wewe tunayafanya. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mustami'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika madhambi ambayo yameenea, baraka inaondoka, annamima walghiba, kufitinisha, kuyahamisha maneno hapa Sinza ukayapeleka Tandale, ukayahamisha maneno kwa mwanamke huyu ukayapeleka kwa mwanamke mwingine, ukayahamisha maneno kutoka kwa bosi wako ukayapeleka kwa mtu mwingine, ukayahamisha maneno kutoka msikitini ukayapeleka pahala pengine. Hii ni dhambi kubwa. Sikiliza adhabu Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ndugu zangu katika iman, ukienda Madina, kushotoni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna eneo la makaburi linaitwa Bakhia. Wamezikwa takriban masahaba 3500. Lakini katika masahaba ambao nawakumbuka radhiyallahu anhu, Mama Fatima radhiyallahu anha, mwanaye Mtume, Mama Aisha radhiyallahu anha, mkewe Mtume, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu amezikwa pale, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Abdul Manaf amezikwa pale radhiyallahu anhuma, Abu Huraira radhiyallahu anhu amezikwa pale, Imam Malik rahimahullah katika moja ya maimamu wanne amezikwa pale. Na bahati nzuri yale makaburi yanajulikana na ni eneo ambalo hazikwi mtu wa kawaida kwa sasa hivi, wanazikwa maeneo mengine pale pale Baqi. Sasa Abdullah ibn Abbas anasema marra an-nabiyyu biqabrain, Mtume alipita kati ya makaburi mawili. Sikilizeni vizuri Waislamu, haya madhambi ninayo mimi na wewe. Marra an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam biqabrain, Mtume alipita kwenye makaburi mawili, faqala, akawaambia masahaba, innahuma, haya makaburi ya hawa jamaa, la yuadhabani, sasa hivi wanachomwa moto. Wama yuadhabani fi kabirin, madhambi wanayoadhibiwa watu wengi hawayaoni kama ni mazito. Ama ahaduhuma, ama hili kaburi moja, huyu jamaa, fakana la yastabri'u min albaul, huyu jamaa alipokuwa akienda chooni hajistiri na cheche za mkojo. Kwa hiyo anachomwa kila sehemu iliyopatwa na cheche ya mkojo inachomwa moto. Wa amma al-akhar, ama huyu mwingine, fakana yamshi bin namima, alikuwa anafitinisha, anayatoa maneno kwa huyu anayapeleka kwa huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni mwalimu, na mwalimu kuna baadhi ya topic darasani analazimika kutumia teaching aid. Abdullah ibn Abbas anasema Mtume akawaambia, hebu nipeni kuti la mtende. Akapewa kuti la mtende. Mtume anawafundisha kwa kutumia teaching aid. Fashaqaha nisfain, akalichana sehemu mbili. Akalipolichana pande mbili, akalichukua kipande kimoja cha mtende, ule mkuti akauweka kwenye kaburi hili, na kipande kingine akaliweka kwenye kaburi hili. Kawaida wanafunzi wanapokuwa darasani hai katika topic ambayo wameelewa na mwalimu ametumia teaching method nzuri, wanafunzi wanakuwa na tension. Wakamuuliza Mtume, lima faalta hadha ya Rasulullah, mbona umefanya hivi? Akaambia, la'alla Allah yukhaffifu anhuma ma lam yaibasa, natarajia kwa Mwenyezi Mungu atawapunguzia adhabu huko kaburini kwa muda ambao haya makuti bado hayajakauka. Kulikoni? Qur'ani inasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, kila kitu mnachokiona kinamsabihi Allah, lakini nyinyi hamjui namna gani vinavyomsabihi Allah. Angalia mti wa mwarobaini huu hapo, wakiuangalia na mti mwingine huu hapo, na kuna miti mingine pale barabarani, ile inasema subhanallah subhanallah subuhun qudusun rabbul malaikati waruh subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Miti inamsabihi Allah, lakini kuna watu mpaka leo hawajaswali. Wapo hapo pembezoni mwa frame, Waislamu wenzangu. Kuna wengine wako ofisini, kuna wengine hapa wapo wana wasiwasi na mabosi wao, wakichelewa kidogo watakwenda kufukuzwa kazi, kwa sababu bosi ameshakuwa Mungu. Mtume akawa amefanya namna hiyo. Huyu namima, namam, ni mfitinishaji, yanqulu lkalama min fulani ila fulani, au min mudirin ila muwadhaf, au min muwadhaf ila mudir, au min makanin kadha ila makanin kadha. Anahamisha maneno kutoka hapa mpaka huku, na humu ndani mmo mmekuja kuchukua maneno, na watu mnaangalia nitasema nini. Usipate tabu, rekodi unachojua, lakini subiri ufe na huyo aliyekutuma. Sikupigi mkwara, lakini subiri ufe na huyo aliyekutuma. Tutasimama pamoja, sababu kila mtu anajivunia na dunia. Dunia inaondoka hii. Firauni yuko wapi? Alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu. Allah kamlamba. Wakina Qarun, wakina Haman. Qarun, wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za draw, strong room aliyokuwa akiweka pesa, funguo za pesa. Wasimame vijana 10 usba, wenye afya, wanaokwenda gym, wenye afya, wanyanyue funguo vijana 10 za draw. Leo hata coin haipo. Itakuja kuwa ummati Muhammad umekwenda sana miaka 130. Dunia imekuwa na madhambi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi yangu ya mwisho, Anasema lamma urija bi, nilipopelekwa mbinguni katika Isra na Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema marartu biqaumin, niliwakuta watu, lahum athfaru min nuhas, wana kucha za shaba. Sikiliza vizuri sana. Yahmishuna wujuhahum wa sudurahum, wale jamaa kucha zao za shaba walikuwa wanajichana, wanajichana kucha za shaba, wanajichana, wanajitoa nyama. Wasudurahum, na vifua vyao. Mtume anasema faqultu, kabidi niulize. Siku zote mwanafunzi anakuwa na adabu, hata kama lile jambo unalijua, na siku zote ukijifanya mjuaji utaharibikiwa. Akamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, hawa watu kucha zao za shaba na wanajichana wenyewe, tatizo lao ni nini? Hawa ni nani? Akaambia haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas wa yaqauna fi a'radihim, hawa ni wale ambao wanaokula nyama za watu, wanakula nyama za watu kisha wanaingia katika utu wao. Rawahu Abu Daud fi kitab al-Adab babu al-ghiba, ni hadithi ya 4878. Kusengenya nyama tamu sana. Kusengenya hakuna shekh, kusengenya hakuna imamu, kusengenya hakuna mheshimiwa wala rais wala nani, kusengenya hakuna mtu mashuhuri. Dunia imejaa wasengenyaji, mitaa ya wasengenyaji, majumba ya wasengenyaji, ofisi za wasengenyaji, biashara za wasengenyaji, michezo usengenyaji, siasa usengenyaji, maisha yetu yote ya usengenyaji, mpaka msikitini watu wanamsengenya mtu. Ndugu zangu katika imani, siku moja imamu mmoja Magomeni, mimi niliswali kushotoni kwa imamu, nikaikumbuka hii hadithi. Imamu baada ya swala akasimama hapo, jamani, tunaomba michango yenu, tunahitaji umeme, tunahitaji jambo fulani, mita, maji, jamani, kuna maji machafu yamejaa, tunahitaji kuvuta. Basi kuna watu wamekaa ukutani kule, kwa macho yangu wanamsema imamu, wanamla nyama ndani ya msikiti. Sasa huu ni ugonjwa mkubwa ndugu zangu, madhambi yamekuwa mengi na sababu ya kutokuomba. Ndugu zangu, tukithirisheni dua, tuombe sana. Hali ni mbaya, maisha yamekuwa mabaya. Ukiacha hicho kipato, sisi wanadamu wenyewe tumekuwa na roho mbaya. Unaweza ukaishi na nguruwe ukabakia salama, ni hiyo najisi, utajitaharisha, lakini mwanadamu si salama. Mwanadamu si salama, madhambi tunakabana. Bodaboda anapita anakwapua mfuko, unaweza ukajikuta unapigwa tu, aliyekupiga humjui. Unaweza kujikuta umevamiwa ndani, unaweza kujikuta unalala uko kitandani, unasikia kuna mtu anakupuliza, anakupuliza, na anayekupuliza unasikia harufu ya kinywani. Madhambi, uzinifu hatari, kutembea uchi hatari, ni hatari. Hayo yote ni madhambi. Maisha yamekuwa magumu, biashara mzunguko mzito, wafanyabiashara wanalalamika, na wafanyakazi wanalalamika, na watu wa chini wanalalamika. Kuna watu ambao walikuwa wanapata sadaka wanalalamika, wale wenyewe ambao watoa sadaka wanalalamika. Hali imekuwa ngumu. Qur'ani inasema wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Misukosuko, maafa, vimbunga, ukame, ugumu wa maisha, kuuana nyinyi kwa nyinyi, fabima kasabat aydikum, fabima ba'u ba'u sababia, bisababi dhunubi allati iqtarafaha aydikum, sababu ya madhambi ambayo yamefanywa na mikono yenu. Nikusomeni aya ndugu zangu katika imani, halafu iangalie Qur'ani. Inawezekana aya Aya hii inashuka kama ilikuwa inawagusa Watanzania. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Subhanallah. Hii aya ninaitafsiri. Atakayehisi nimemsema yeye vyovyote vile awavyo yeye, na atakayehisi sio yeye sio yeye, atakayejua ni maneno ya Mungu ni ya Mungu. Tafadhali nasema Allah uwe shahidi. Allah anasema wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano. Qarya, kijiji. Katika lugha ya Kiarabu ukisema ni qarya ni kijiji, lakini watu wa balagha wanasema dhikrul juz' wa iradatul kull, au watu dhikrul hal wa iradatul mahal. Watu wa usuli wanasema dhikrul juz' wa iradatul kull. Allah amesema qarya. Allah anatoa mfano wa qarya kanat amina, hii ilikuwa na amani nchi hii, mutmainna, tulivu, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa nchi hiyo kilikuwa kinatoka katika kila sehemu namna hii. Sikiliza hiyo aya, sura 16 111 113, sije ukasema umeipata wapi. Yatiha rizquha raghada min kulli makan, mzunguko wa nchi pale mzuri sana kutoka katika kila kona. Fakafarat bi an'amillah, wenyeji wa pale, wananchi wa pale, wakazi wa pale wakakufuru neema za Mungu. Sikilizeni Mungu alichowafanya Watanzania. Faadhaqaha Allahu libasa aljuu, Allah akawaonjesha adhabu ya njaa, wal khawf, na hofu. Yote yapo Tanzania, yote yapo Tanzania. Hii ni Quran, muhu kalami ma indi kalami mithla hadha balash, di kalam Allah. Allah yaqul ma yasha, ana ma indish ardika shay. Haya ni maneno ya Allah. Allah anasema atakavyo, yafalu ma yasha. Allah anafanya atakavyo. Katika Suratul Anbiya, la yusalu amma yafal, Allah hahojiwi kwa nini umewabana hawa, wa hum yusalun. Ndugu zangu katika imani, hii aya amina, amani, mutmainna, utulivu, yatiha rizquha raghadan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka kinakuja baridi, mzunguko mkubwa, mikulli makan. Qur'an inasema kutoka katika kila kona. Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Mungu. Faadhaqaha Allahu libasa aljuu, Allah akawaadhibu watu wa pale adhabu ya njaa, na njaa ipo. Kuna watu walikuwa hawali mihogo, wanakula mihogo sasa hivi. Mtu anakuuliza siwezi kula mihogo, sijazoea. Utakula. Watu wa Kigoma wanasema utakula vivunde au makopa. Libas aljuu, njaa, wal khawf, na hofu, bima kanu. Sasa hivi unaweza kuwa unatembea ukaona kama kuna bajaji inapita au bodaboda, una wasiwasi, hofu. Lakini bima kanu yasnaun. Qala al-lugha, ahlu al-lugha, alba'u ba'u sababiyya, kwa sababu ya madhambi walioyafanya. Walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na waonyaji miongoni mwao, wabongo wenzao kama mimi na mashekhe wengine. Fakadhabuhu, wakawapinga. Fakadhabuhu, wakawanyanyapaa. Fakawadhabuhu, wakawadharau. Fakadhabuhu, wakawatisha. We, hivi ndivyo ilivyo. Ndugu zangu, tuombe dua. Tuna muda mgumu sana Tanzania. Tukithirisha kitu tunapotembea, chukua uradi huu, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Chukua uradi huo, la haula wala quwwata illa billah. Allah anajua siri ya uradi huu, sisemi, lakini anaujua Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashekhe wenzangu ambao wamesoma sababu ya kushuka wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Rejea katika tafsiri ya Imam Qurtubi, Al-Jami'u li Ahkam al-Quran, katika surati At-Talaq, angalia sababu, la haula wala quwwata illa billah. Waislamu wenzangu, tuombe sana dua.
Kithirisheni sana istighfar. Istighfar inaleta mvua, istighfar inaondoa madhambi, istighfar inaleta baraka, istighfar inaleta wepesi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unajua kusema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Ndugu zangu, hali inatisha, maisha ni mazito sana, hali ni ngumu sana, ni sababu ya madhambi. Wewe una madhambi, mimi nina madhambi. Watanzania tuna madhambi, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu tuna madhambi. Tuna madhambi mabaya, na asitokee mtu akasema hana dhambi, atakufuru. Tuna madhambi, tulete toba, tulete toba. Una haki ya mtu, rudisha. Umemkaba mtu, muombe radhi. Umechukua mali ya mtu, muombe radhi. Lakini ulishamuua mtu, utamuombaje radhi? Yuko kaburini Sinza. Unamwombaje radhi? Ishatoka roho. Unamwombaje radhi mtu umemkaba, umemsaliti kwenye ndoa yake? Istighfar. Akina mama yuko tayari kutoa roho yake kwa sababu ya mwanamke mwenzie ambaye ni ndani ya ndoa ya halal. Istighfar, tuombe istighfar, toba. Tuna madhambi mengi, lakini chukua uradi huu, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Tukithirisha sana kumswalia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kisha omba. Ndugu zangu katika imani, tumwombe Allah atufutie madhambi yetu, Allah atufanyie wepesi katika maisha yetu, Allah tuondolee uzito katika maisha yetu, Allah awajalie wale ambao walikuwa wanatoa sadaka afanye wepesi katika biashara zao. Allah ajalie tuweze kupendana, Allah ajalie tuweze kusikilizana Waislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa siku ya Ijumaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ya wakati wa khutba. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sisi sote nikiwemo na mimi, kama kuna mmoja ya Rabbi, mmoja wetu ni mwema kuliko sote wenye madhambi, basi tunakuomba kwa baraka ya huyo mtu mwema, Allah utusamehe madhambi yetu, pokuwa hata ndani ya nchi yetu ya Rabbi, popote pale watakapokuwa. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'al a'da'ana fi Tanzania ka'asfin ma'kul. اللهم اجعل أعداءنا في تنزانيا كعصف مأكول. اللهم اجعل أعداءنا في تنزانيا كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل على من بغى مسلم تنزانيا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من بغى مسلم تنزانيا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من بغى مسلم تنزانيا. اللهم حسبنا الله ونعم الوكيل على من اعتدى على مسلم تنزانيا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم عليك بهؤلاء، اللهم عليك بهؤلاء، اللهم عليك بهؤلاء أينما كانوا يا رب العالمين. أينما كانوا في تنزانيا خذوهم، أينما كانوا في تنزانيا أهلكم، أينما كانوا في تنزانيا دمرهم. يا الله انصرنا عليهم، يا الله انصرنا عليهم، يا الله انصرنا عليهم، يا الله انصرنا عليهم. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل على من بغى مسلمي تنزانيا. عباد الله رحمكم الله. وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.